Karibu sana katika mwendelezo wa kufahamu kile ambacho kinaendelea pale Israel. Lakini tunajiuliza, je, Israel inapanga kushambulia vipi mahandaki ya Hamas? Israel yenyewe inasema inalenga sehemu za mtandao wa mahandaki ambao kundi hilo limejenga chini ya ardhi, huku likianzisha mashambulizi ya anga mjini Gaza kujibu mashambulizi yaliyofanywa Jumamosi ya Hamas kusini mwa Israel pale. Msemaji wa jeshi la Israel alisema Alhamisi ya Oktoba 12 kwamba angalia Gaza kwa njia hii kwamba safu moja ni raia na safu nyingine iko mikononi mwa Hamas. Tunajaribu kufikia safu ya pili iliyoundwa na Hamas. Haya si makazi ya raia, alisema, badala yake ni kwa ajili ya Hamas na magaidi wengine pekee ili waweze kuendelea kurusha rocket kwa Israel, kupanga operesheni na kufanya mashambulizi ya kigaidi dhidi ya Israel. Ni vigumu sana kutathmini ukubwa wa mtandao huu wa chini ya ardhi ambao Israeli iliuita Gaza Metro, kwa sababu inaaminika kuwa mahandaki haya yalilengwa chini ya eneo la urefu wa kilomita 41 na kilomita 10 kwa upana. Baada ya migogoro ya mwaka 2021, jeshi la Israeli likatangaza kuwa limeharibu zaidi ya kilomita 100 za mahandaki huko Gaza katika mashambulizi yake ya anga. Kwa upande mwingine, Hamas ilisema kuwa njia za chini ya ardhi za Gaza zina urefu wa kilomita 500 na Israeli imelenga asilimia 5 tu ya njia hizo. Ujenzi wa handaki chini ya Gaza ulianza kabla ya kuondolewa kwa jeshi la Israel na walowezi mnamo mwaka 2005. Lakini baada ya Hamas kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza mwaka 2007, ujenzi wa mahandaki ukaongezeka na kusababisha Israel na Misri kuzuia usafirishaji wa bidhaa na watu kutoka mpaka wa Gaza kwa sababu za usalama. Katika kile cha shughuli za chini chini kulikuwa na mahandaki yapatayo 2500 chini ya mpaka wa Gaza na Misri ambayo Hamas na vikundi vingine vya wapiganaji waliyatumia kuagiza bidhaa, mafuta pamoja na silaha. Baada ya 2010, wakati Israeli iliporuhusu bidhaa zaidi kuingia Gaza kutoka kwenye mpaka wake, usafirishaji wa bidhaa kupitia mahandaki ulipungua eti. Baada ya muda fulani, Misri ilizuia kusafirisha bidhaa kwa njia ya magendo kwa kuharibu na kufunga mahandaki. Kwa upande mwingine, Hamas na vikundi vingine vilianza kuchimba handaki ili kuvishambulia vikosi vya Israel. Mnamo mwaka 2006 wanamgambo walijipenyeza Israel kupitia moja ya mahandaki hivi, na baada ya kuwaua wanajeshi wawili wa Israeli, walimchukua mateka mwanajeshi mwingine aitwaye Gilad Shalit. Waliwashika mateka kwa miaka 5 na hatimaye kubadilishana na idadi kubwa ya wafungwa wa Kipalestina huko Israel. Mnamo mwaka 2013 jeshi la Israeli liligundua handaki la urefu wa mita 1600, mita 18 chini ya ardhi, ikiwa na paa la zege na kuta linalotoka ukanda wa Gaza hadi moja ya maeneo ya kibutizm ya Israel. Handaki hilo lililokuwa kama mtaro mkubwa liligunduliwa baada ya wakazi wa Israel wa mpakani kuripoti kusikia kelele za ajabu kutoka chini ya ardhi. Mwaka uliofuatia, Israel ilianza operesheni za ardhini na anga huko Gaza, ikitaja hitaji la kuharibu tishio la mashambulizi ya wanamgambo kupitia mahandaki ya ugaidi chini ya maeneo ya mpaka. Jeshi la Israel likatangaza kuwa vikosi vyake viliharibu zaidi ya mahandaki 30 katika vita hiyo, lakini makundi ya Wapalestina yaliweza kuandaa shambulio kupitia moja ya mahandaki ambayo wanajeshi wanne wa Israel waliweza kuuawa. Dafni Richman Barak, mtaalamu wa vita vya chini chini na mhadhiri katika chuo kikuu cha Reichman cha Israel, anasema handaki za kuvuka mpaka kwa kawaida ni za kizamani sana. Handaki hizi kawaida zinaweza kujengwa kwa lengo la kupenya na kuishambulia Israel. Hali ya mahandaki ndani ya Gaza ni tofauti kwa sababu Hamas wanazitumia kila siku. Mahandaki haya labda hutengenezwa ili iwe rahisi kukaa ndani yake kwa muda mrefu. Mahandaki haya hakika yameundwa na kutayarishwa kwa uthabiti zaidi kwa muda mrefu. Viongozi wa vikundi hujificha ndani yake, vituo vya amri na udhibiti vipo, hutumika kwa usafirishaji na ina jukumu la laini za mawasiliano. Mahandaki haya yana umeme, yana taa na pia njia za reli. Inawezekana zaidi kutembea na usafiri ndani yake, na urefu wake ni unaweza mtu kusimama ndani yake. Mtaalamu huyu anasema inaonekana kwamba katika miaka hivi karibuni Hamas imekuwa bwana wa kuteka mahandaki na vile vile vita ambayo imejifunza kwa kuangalia mbinu za vita za wanamgambo wa Syria huko Aleppo na wanachama wa kile kilichoitwa dola ya Kiislamu.
Mtaalamu huyu anasema inaonekana kwamba katika miaka ya hivi karibuni Hamas imekuwa bwana wa kuteka mahandaki na vile vile vita ambayo imejifunza kwa kuangalia mbinu za vita za wanamgambo wa Syria huko Aleppo na wanachama wa kile kinachoitwa dola ya Kiislamu, kundi la ISIS mjini Mosul. Inaaminika kuwa handaki hizo viko mita 30 chini ya ardhi na vina viingilio ndani ya nyumba, misikiti, shule na majengo mengine ya umma ili kuzuia kutambuliwa kwa wanamgambo. Ujenzi wa mtandao huo umewagharimu watu wa Gaza. Jeshi la Israeli limeishtumu Hamas kwa kutumia mamilioni ya dola katika msaada wa Gaza na maelfu ya tani za saruji zilizotengwa kwa ajili ya kujenga upya nyumba zilizoharibiwa katika vita vya awali ili kujenga mahandaki hayo. Inawezekana wapiganaji wa Hamas walitumia njia ya kuvuka mpaka katika shambulio la wiki iliyopita dhidi ya Israeli ambapo zaidi ya watu 1300 waliuawa na zaidi ya watu 150 walichukuliwa mateka. Kulikuwa na ripoti kwamba njia ya kutoka ya handaki iligunduliwa karibu na Kibbutz Kfar Aza ambapo makumi ya raia waliuawa. Ikiwa ripoti hizi zinathibitishwa, handaki kama hilo litalazimika kujengwa chini ya ukuta wa chini wa ardhi wa Israeli ambao una vifaa vya kisasa zaidi ya kugundua mahandaki ambayo Israeli ilikuwa imekamilisha kusanikisha mnamo mwaka 2021. Richmond Baraka anasema uthibitisho wa matumizi ya mahandaki katika shambulio la hivi karibuni utakuwa wa kushtua, lakini anasisitiza kwamba hakuna mfumo wa kugundua handaki usio na ujinga. Ndio maana mahandaki yamekuwa yakitumika katika vita tangu zamani, kwa sababu ni njia ya uhakika, yakiwemo huko sio kuizuia kujengwa. Pia anaonya kuwa huku mamia wa maelfu ya wanajeshi wa Israeli wakiwa wamejipanga kwa ajili ya uwezekano wa kufanya mashambulizi ya ardhini Gaza, haitakuwa jambo la kweli kwa serikali ya Israel na watu wa Israeli kufikiria kuwa jeshi la Israeli linaweza kuharibu mtandao mzima wa njia za chini za ardhi, yani mahandaki hayo. Jeshi la Israeli lilitangaza kuwa mashambulizi hayo yalilenga mahandaki ya chini ya ardhi, lakini likaongeza kuwa wakati vichuguu hivyo vikiporomoka, majengo pia yaliporomoka. Kulingana na Richmond Barak, mtandao wa handaki huharibu ubora wa jeshi la Israeli kiteknolojia na kijasusi, huongeza maradufu utata wa vita vya mitaani na kusababisha tishio kuu kwa wanajeshi wa Israeli. Anasema wakati anamalizia taarifa yake, kwanza, Hamas walikuwa na muda mwingi wa kulipua mtandao huu wote. Wanaweza kuwaacha wanajeshi wa Israeli waingie kwenye vichuguu na kisha kulipua. Pia wanaweza kuwaibia wanajeshi wa Israeli katika mashambulizi ya kushtukiza. Kuna hatari nyingine kama vile ukosefu wa oksijeni, kupigana na adui katika vita moja kwa moja na kuokoa askari waliojeruhiwa, ambayo inaweza kuwa haitawezekana. Kulingana na Colin Craig, mkurugenzi wa shirika la ushauri la usalama la Soufan Group, njia hizi zinaweza kujumuisha kutuma ndege zisizo na rubani na vifaa vingine vya rununu visivyo na rubani kwenye mahandaki ili kupata picha ya kina ya ndani na pia kufuatilia uwezekano wa mlipuko wa mabomu kabla ya wanajeshi kuingia kwenye handaki. Mwisho, wapiganaji pia wanaweza kurusha mabomu ya chokaa ambayo hupenya ndani kabisa ya ardhi kabla ya kulipua, lakini kwa sababu ya idadi kubwa ya watu katika maeneo ya makazi, matumizi hayo siyo hatari.